Tukafika Nakuru. So people were like, "Unatupeleka wapi?" Abiria wengine, "Unatupeleka wapi? Hii njia unatupeleka sio yenye tunafaa kuenda." So the matatu driver was like, "Si mungesema kutoka stage." It became rude. Ilikuwa Kakamega, place inaitwa Mbale. Ndo hapo ndo nilijisikia nikaamka. Akanigrab shingo hivi, akaniambia, "Mmenisumbua from Nakuru na nimekasirika sana, unajua mi naweza kuua." Nikamwambia, "Nimekufanyia nini?" Akaniambia, "Msichana, nyamaza." Aka reach out kwa mguu yake hivi, akatoa kisu akaniekea hapa, ananigongesha kwa gari hapo mbele, hapo kwa cabin hapo, ananirudisha nyuma, ananislap. Alafu sasa ndo akanishika tena shingo, na I remember gari imesimama, akachukua tena ile kisu tena akanikata hapa kwa masikio hapa, na akanini akachukua slap akanipiga. From there sijui ni hiyo dawa alinidunga juu alikuwa ameishikilia aki nini nini hivi na syringe akipandisha pandisha, sijui alinidunga juu from there sijui what happened. Niliamka after 3 days nikajipata nikiwa hosi.
Mtoto wangu nilipigiwa simu saa 11 na nusu na askari wa Mbale, kaniambia kwa saa hii mtoto wako tumempata kwa kichaka kama amevamiwa.
That vehicle, KDS 885G, is actually a vehicle in my company. It's actually one of the vehicles in my company. It belongs to Millicent Achieng Awuor, who is my wife. And when I went, I found he had already removed his belongings from the vehicle. So I really didn't bother much. Hao watu wanaambia, na huyo driver wako bwana hata ametoa vitu zake mpaka hata kisu. I don't know, I just have to report the police. I'm a law-abiding person. I feel so bad for that young girl.